Haleluya.
Leviticus chapter number 6.
Mambo ya Walawi sura ya 6.
And we will begin reading on verse number 1.
Tutaanza kusoma sura ya 6 mstari wa kwanza
So that we should understand what I want to say.
ili tuweze kuelewa kile ambacho tunataka tukiseme.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Make sure no one should come out
Hakikisha kwamba yaani mtu yote asitoke hapa kama tutaomba hudumu,
as we are ministering. Because what the Lord is going to do today, He will even begin to start doing things, even as we are ministering.
kwa sababu kile ambacho Mungu atakufanya mahali hapa siku ya leo, ataanza kufanya vitu hata tokea wakati tuendelea kuhudumu.
We will not even wait for us to call you forward,
Hatutakuita kama uje mahali hapa mbele, kwa sababu Mungu anakujua wewe mwenyewe na anakufungua katika jina la Yesu.
because He knows you and He will deliver you in Jesus' name. Now, verse number 1.
Sura 6 Mambo ya Walawi mstari wa kwanza,
I'm using my easy English.
anatumia Kiingereza chake kirahisi kabisa.
Easy English.
Kiingereza kirahisi.
Or let me use ISV. The Lord told Moses,
Bwana akanena na Musa,
a person sins against the Lord
mtu awaye yote akifanya dhambi
by acting treacherously toward his neighbor
na kuasi juu ya Bwana, akamdanganya mwenziwe katika jambo la amana
regarding something entrusted to his care,
na la mapatano na mpatano au la kumnyang'anya au la kumuonea mwenziwe,
regarding security for a loan robbery, if he has oppressed his neighbor.
na kuzumbua vitu vilivyopotea na kutenda la uongo juu yake na kuapa kwa uongo.
Then, if he has found something that had been lost and then lied about it,
Katika mambo hayo yote mojawapo atakalolitenda mtu na kufanya dhambi kwa lolote,
or if he makes a false oath by any of these things,
na atakalotenda na mtu na kufanya dhambi kwalo,
as committing a sin without respect to these things,
na ndipo atakapokuwa akiwa amefanya dhambi
if that person sinned, if that four,
ndipo itakapokuwa akiwa amefanya dhambi.
okay, number 7.
7,
Then the priest is to make atonement for him
na huyo kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake mbele za Bwana, mbele za Bwana,
in the Lord's presence, and it will be forgiven him regarding whatever he did.
naye atasamehewa katika jambo lolote alofanyalo.
Number 8.
8, sikiliza, sikiliza.
Listen. Listen. The Lord told Moses, deliver these orders to Aaron
Bwana akanena na Musa akamwambia, haya, mwagize Haruni na mwanawe na uambie na wanawe
and his sons concerning the regulations for burnt offerings.
na waambie amri na ya sadaka ya kuteketezwa ni hii.
The burnt offering is to remain on the hearth of the altar throughout the entire night
Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa mbele pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi.
until morning. And the fire of the altar is to be kept burning along
Na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike.
day.
Naye
The priest is to clothe himself with a linen robe and undergarments.
kuhani atavaa nguo zake za kitani na suruali zake za kitani.
Then he is to take the ashes of the burnt offering on the altar that had been consumed by the fire and set them beside the altar.
Naye atayazoa majivu ambayo huo moto umeteketeza sadaka juu ya madhabahu, kisha atayaweka kando ya madhabahu.
Verse 11.
11.
Then he is to change his clothes,
Kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine,
dressing himself with a different set of clothes, and take the ashes to a clean place outside the camp.
Kisha atachukua yale majivu kwenda nayo nje ya malango hata mahali pasafi.
Number 12.
12.
Are you following me?
Je, mnafuatilia?
Number 12.
12.
The fire on the altar
Na huo moto madhabahuni
is to be kept burning continuously without being extinguished.
utatunza uwake daima juu yake,
The priest is to burn wood on it every morning,
utunze juu yake usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo,
arrange offerings over it,
naye atapanga sadaka ya kuteketezwa juu yake,
and then burn the fat contained in the peace offering over it.
naye atayateketeza mafuta ya sadaka ya amani juu yake.
My main focus is on verse number 13.
Sasa msingi wangu wa neno huko hapa 13.
The fire is to Continue to burn on the altar and is never to be extinguished.
Moto utatuzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike.
Verse number 13.
13.
Verse number 13.
Mstari wa 13.
Show me the verse, my brother.
Hebu onyesha mstari huo.
Verse number 13.
Onyesha mstari 13.
King James Version. King James Version.
KJ.
6 verse 13. Or any version that you have, please come on. Yes. The fire must continue burning on the altar.
Huo moto utaendelea kuteketezwa madhabahuni.
It should not stop burning.
Usizimike.
Can you say the fire must not stop
Moto usizimike
on the altar?
madhabahuni.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are you there? Are you there?
Je, uko hapo?
Have you seen it? Okay. We are still waiting. Okay. The fire must be kept burning on the altar continuously.
Moto utatuzwa madhabahu usizimike.
It must not go out.
Usizimike.
It must go out. It must not go out.
Usizimike.
Hallelujah.
Hallelujah.
In other ways, don't quench the fire on the altar.
Kwa namna nyingine, usiuzimishe moto ambao uko madhabahuni.
When you read the book of Corinthians, the Bible says, you are the temple of the Holy Spirit, and the Spirit of the Lord dwells inside of you.
Unaposoma kitabu cha Wakorinto, Biblia inasema wewe kama hekalu la Roho Mtakatifu na Roho wa Bwana anaishi ndani yenu,
And you are the temple of the Lord.
na wewe ni hekalu la Bwana,
And you should not quench the fire of the Holy Spirit inside of you.
na usizimishe huo moto wa Roho Mtakatifu ulioko ndani yako.
First Peter chapter 2, verse 9.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema, au je, hamjui kwamba wewe ni wa makuhani, ukuhani wa kifalme?
The Bible says, you don't you know that you are a priesthood, royal, You are priesthood.
Wewe ni kwa kuhani wa kifalme.
We are the priests, and the responsibility of the priests, according to the scripture that we have read
Sisi ni makuhani, na wajibu wa kuhani kutokana na mistari tuliyosoma hapa asubuhi ya leo, tunasoma katika mambo ya Walawi, kila asubuhi, kila usiku,
in the book of Leviticus, every morning, every night, the priest was supposed
kazi ya kuhani ilikuwa ni kufanya nini?
to make sure the fire is not extinguished, it's not stopping.
Kuhakikisha kwamba moto ule hauzimi, moto hauzimi, uendelee kuwaka, kuwaka, kuwaka ndani katika madhabahu ile.
It should continue burning, burning, burning on the altar. Hallelujah.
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 Hallelujah. Sema amina. Hallelujah. We are the priests, and it is our responsibility for the fire
Sisi makuhani ni wajibu wetu kuona kwamba moto ambao Mungu ameweka ndani yetu uendelee kuwaka.
that God gave us to continue burning. Tuko pamoja? Ah, tuko pamoja. Tuko pamoja. You see, we have read that God commanded Moses, tell the priest to wear clothes
Unajua, tumesoma kwamba Mungu alimwamuru Musa kwamba mwambie kuhani avae nguo
so that he can go on the altar and remove all the ashes from the fire that was burning yesterday.
ili aende madhabahuni na akatoa majivu yote kwenye moto ule ambao ulikuwa unawaka jana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because for the fire to continue burning, we need to remove the ashes.
Kwa sababu moto ili uendelee kuwaka lazima tutoe ile majivu.
I don't know here in Tanzania.
Yaani sijui kama nyinyi Tanzania hapa mnaelewa.
Do you cook using fire?
Je, mnapika kupitia kuni?
When we are cooking, if you want to light the fire, if the ashes are there, do we just get some new fires and put on top of the ashes?
Kama unapika na unataka kuwasha moto, kama majivu yamerundikana pale, je, unachukua kuni mpya na kuweka pale kwenye kile kichungu ambacho tunafanya nini jamani?
What do we do? What do we do? We have to remove what?
Tunatoa majivu yote, tunaondoa majivu, tunatoa majivu, tunaondoa majivu, tunaondoa majivu ili uweke kuni mpya.
We have to remove what? Ashes. Ashes. Remove them so that you can put new fire. When you want to light up the fire, it should be okay.
Unapowasha moto iendelee kuwa sawa.
Hallelujah. Do you know?
Hallelujah. Je, unajua Msigwa?
Hey, Bishop Msigwa, do you know many believers nowadays, they are not experiencing the fire of the Holy Spirit because they are keeping a lot of ashes.
Unajua waumini wengi leo hawajapata uzoefu wa Roho Mtakatifu kwa sababu wanaweka majivu mengi sana mioyoni mwao, majivu mengi ya kutosha, majivu mengi ndani yao, kuna majivu mengi ndani yao.
A lot of ashes. A lot of ashes. A lot of ashes inside of them. So when the fire of the Holy Ghost, when the Holy Spirit is coming, he's found a lot of ashes inside.
Kwa hiyo moto wa Mtakatifu unapokuja, Roho Mtakatifu anapokuja, anakuja anakuta majivu mengi ndani yako.
As a result, he is
Kwa hiyo ndio maana
This because the fire is not is failing to move because there are too many ashes.
Hawezi kupokea ule ujumbe kwa sababu ule moto unashindwa kupita kwa sababu kuna majivu mengi ndani yake.
Ah, hallelujah.
Hallelujah.
And I can tell you, these people who have a lot of ashes, how they behave in the church.
Nakwambia kabisa, watu hao wale ambao wana majivu mengi, hao namna tabia zao zilivyo kanisani mwako, unapoona watu wenye majivu mengi tabia zao ukiziona, ukikutana nao tabia zao fulani zinaonekana.
When you see them in the church, when you meet with them, their characteristics, they will come to you.
Wanakuja kwako, wanakwambia, unajua mimi nilikuwa na mwimbaji, nilikuwa mwimbaji, nilikuwa nahubiri, nilikuwa natoa, nilikuwa nafanya kitu fulani fulani.
They will tell you, you know, I used to sing. I used to sing. I used to preach. I used to give. I used to do everything. They tell you about the history.
Wanakwambia kuhusu historia, hawakwambii wanachofanya sasa hivi, kwa sababu ya majivu iliyoko ndani yao.
They don't tell you about what they are doing today. Because of ashes inside of them, they are having ashes inside of them.
Wana majivu ndani yao, kuna majivu.
They will tell you about the history, not what they are doing today.
Watakwambia kuhusu historia, yale walikuwa wanafanya, lakini leo hawafanyi kitu.
Too many ashes inside of them.
Kuna majivu ya kutosha ndani yao, ndani yao.
Hallelujah.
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 Bwana asifiwe. Even when we tell them, lift up your hands, you see them.
Hata tukiwaambia nyanyua mikono yako juu, utaona tu namna wanavyonyanyua mikono yao, utaona nyanyua mikono yao, hebu tuombe.
The way they lift up their hands, you see them. Lift up your hands. Let's pray. They do like this.
Wanafanya hivi.
Ashes.
Hao ni majivu hao.
Ashes.
Hao waliojaa majivu.
There is no fire.
Hakuna moto kabisa wamezima.
Eh? Inua mkono wako.
Inua mkono wako hivi tu.
Like this. Why others they are doing like this?
Wengine wakifanya hivi, yeye yuko hivi tu.
Them is like this. Ashes.
Hao ni majivu.
Hallelujah. Hallelujah. Those Christians who are full ashes,
Hawa Wakristo waliojaa majivu ndani yao, Na utaona leo, utawakemea, hii ni dhambi, acha.
you see them today. You rebuke them. This is sin. Stop it. They will say, I stop coming to that church.
Watasema, Mimi naacha kwenda kanisani.
Don't worry.
Wewe sio na wasiwasi.
They are carrying so many ashes inside of them.
Wamejaa mabegi mengi ya majivu ndani yao, ndani yao hakuna moto.
There is no fire. Ah, hello.
Hello.
When they are in the church, you have not given them any position.
Wakiwa kanisani na huna nafasi yoyote kanisani, sababu ya majivu yako ndani yao, wataacha kuja kanisani ya vyoo, hawajapata choo chochote, au ni majivu.
Because of ashes inside of them, they will stop coming to church. Ashes. They are not saying amen.
Hautasema amen. Jamani, alijua kabisa hautasema amen sababu ujumbe mgumu. Jamani, tuna majivu.
Hallelujah.
Hallelujah.
You should make sure, Moses.
Hakikisha kwamba Mungu anamwambia, hakikisha kwamba mwambie Haruni lazima kuna moto wakati wote, moto wake kwenye madhabahu.
Tell Aaron, there must be a fire. The fire. Always, always. On the altar. Can you ask your neighbor?
Muulize jirani yako, je, una moto?
Do you have fire?
Moto, moto, moto.
Do you have fire?
Muulize una moto?
The way you pray,
Namna unavyoomba,
your friends are busy praying.
yaani rafiki zako wako busy, wanaomba kwa neno kwa lugha, wapo busy, wewe uko hivi tumeweka zako yaani unahesabu mabati hivi, mabati mangapi huku, kuna mangapi?
You are just sitting there, counting iron sheets. How many this side? How many this side? Ashes.
Au ni majivu.
Hallelujah. The way we were dancing here, someone with ashes was just sitting.
Namna tutakuwa unacheza hapa, mtu mwingine yaani aliyejaa majivu alikuwa anawashangaa tu, na alikuwa anaona kama yani anakwazika.
And it was boring to him. It's not your problem.
Sio shida yako, ni kwa sababu ni shida yake mwenyewe.
It is his problem. Ashes, ashes, ashes.
Majivu yamejaa ya kutosha, yako ya kutosha.
Hallelujah. Hallelujah. The service starts at 8 o'clock.
Ibada inaanza saa 2 kamili, yeye anakuja kanisani, anakuja saa 6, saa 6 kamili.
But him is coming at church 12 o'clock. It's not your problem. It's not your problem.
Sio shida yako, ni shida yake mwenyewe, ni shida yake.
It's his problem. It's what? Ashes.
Majivu. Watu majivu wanakuja saa 6 kanisani, hawaji saa 2.
Hello.
Hello.
Hallelujah.
Hallelujah.
The church is contributing for the project.
Kanisa linafanya mchangizo kwa ajili ya ujenzi,
But for him, he's saying that they are stealing our money.
lakini yeye anasema kwamba kwa kweli wanatuibia shida zetu.
It's not your problem.
Sio shida yako, ni yeye.
It's him. Ashes.
Majivu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. So Moses, tell Aaron, he should instruct the priest always on the altar.
Musa mwambie Musa, mwambie Haruni kwamba aendelee wakati wote kwenye madhabahu, lazima uwepo moto.
There must be fire. We are lacking men of fire in the church today.
Tunakosa watu wenye moto waliowaka moto ndani yao.
Nowadays, men of fire are not available.
Kuna watu wengi wenye moto hawapo ndani ya Tunakosa wanawake ambao moto unawaka ndani yao, wanawake ambao wanaweza kusimama
We are lacking women of fire. Women who can rise up and
Waweza kufanya wokovu.
We are lacking men of fire.
Tunakosa watumishi ambao wana moto ambao wanaweza kufanya uinjilisti, wakwenda masokoni wakaanza kuhubiri Injili.
Those who can evangelize, going about in the marketplace and start preaching the gospel. We don't have men and women of fire nowadays.
Hatuna watu wanawake na wanaume ambao wana moto ndani yao.
We are lacking men of fire because they have quenched the fire inside of them.
Tunakosa wanaume ambao wana moto ndani yao sababu kuna ndani yao kuna majivu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jeremiah said, the word of God is like a fire in my bones.
Yeremia anasema neno la Bwana ni kama moto katika mifupa yangu.
I want to stop, but I'm failing to stop because this word of God is like fire in my bones.
Nataka niache, lakini nashindwa kuacha kwa sababu neno la Bwana ni kama moto ndani yangu.
I want to stop, but I'm failing to stop because it's like fire.
Nataka niache, lakini nashindwa kufanya kwa sababu ni moto kama moto, ni kama moto ndani ya mifupa yangu.
It's like fire in my bones. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Do we have men and women of fire here?
Je, tuna wanaume na wanawake waliojaa moto ndani yao?
Do we have men and women of fire here?
Je, kuna wanawake na wanaume ambao moto unawaka ndani yao?
Hallelujah.
Haleluya.
We are lacking them.
Tunakosa watu wa namna hiyo.
Oh, it is God. Do not let the fire to come out.
Moto usizimike ndani yako.
Okay, we want to give you an example.
Nataka tukupe mfano.
The 10 virgins. 10 virgins.
Wale mabikira 10.
Yeah, and is it? Okay. Yes, kumi.
Wanawali 10. Wanawali 10.
5 of them, they were foolish.
Watano yao wao walikuwa wajinga.
They were what?
Walikuwa wajinga.
Sema foolish.
Sema wajinga. Foolish.
And some of them, they were wise.
Na wengine walikuwa na akili.
How are we differentiating them?
Kwa nini? Tunatofautisha watu wa aina mbili?
Because some of those who were foolish,
Kwa sababu wengine wao ambao walikuwa wajinga,
they did not have the mafuta. Is it oil? Is it mafuta?
mafuta.
In their lamps.
Kwa hiyo kwenye taa zao walikuwa wameishiwa mafuta na hawakutunza mafuta kwenye taa zao.
So when the bridegroom came,
Kwa hiyo wakati bwana harusi anakuja
they were unable to see him because they had no oil.
hawakuweza kumuona kwa sababu hawakuwa na mafuta.
Hallelujah. That oil representing the Holy Spirit, representing the fire of the Holy Spirit.
Haya mafuta inawakilisha Roho Mtakatifu, inawakilisha moto wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Some of the believers, they are acting foolish.
Wengine Wakristo wengine wanakuwa kama wajinga, wakati wengine wanakuwa na akili na hekima.
But while some, they are also wise. If you want to be a wise person, you need to accept the baptism of the Holy Spirit.
Kama unataka kuwa mtu mwenye akili, lazima ukubali ubatizo wa Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit should fill you up.
Ubatizo wa Roho Mtakatifu lazima ukujae.
And when you are filled with the power of the Holy Spirit, you'll be able to keep this fire.
Ukishajazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu utaweza kutunza huo moto, kwa sababu ni Roho Mtakatifu ambaye anakusaidia utunze huo moto.
Because it is the Holy Spirit that helps you to keep the fire. Hallelujah. Tuko pamoja? Tuko pamoja? I pray.
Nakuombea Mchungaji Msigwa, nakuombea kwamba Bwana tusaidie.
Bishop Steve, I pray that the Lord should help us, should give us men and women of fire
Mungu atupe wanawake na wanaume waliojaa mafuta, waliojaa moto ndani yao.
in this church. Hallelujah. You should not quench the fire.
Usiuzimishe moto.
You should not quench the fire.
Usiuzime moto.
And make sure every morning, every morning, make sure you remove the ashes and you put new fire.
Na hakikisha kila asubuhi, kila asubuhi hakikisha unatoa majivu, unaweka kuni mpya.
Make sure every morning you are having morning glory.
Hakikisha kwamba kila asubuhi unaanza kuwa na ibada ya asubuhi, unakuja kwenye ibada ya asubuhi, unaanza kuomba, unaanza kuomba kila asubuhi.
You are coming for morning devotion. You are praying. You are praying every morning. I was telling the young men yesterday that the Bible says the young men will run with the gospel.
Tulikuwa nawaambia vijana jana, Biblia inasema vijana tutakimbia na injili, tutakimbiza injili.
But these old, they have to be dreaming.
Lakini hao wazee hao lazima watakuwa wanaota ndoto.
But now we have exchanged.
Lakini sasa hivi wamebadilisha.
The young men, now they are dreaming.
Vijana wanaota ndoto na wanakoroma.
While the Msigwas, now they are running now with the gospel.
Wakati kina Msigwa wanakimbia sana sasa hivi.
Every morning, Bishop Msigwa with his wife, they are coming here.
Kila asubuhi Msigwa hapa na mke wake wapo hapo asubuhi saa 11, 5 am.
Is it 5 o'clock, 5 a.m.? 5.
Yes.
Every morning, they are here.
Kila asubuhi wanakuja hapa, wanaomba maombi, wanaomba maombi, wanaomba.
Rakataka. Rapapapa. Ribababa. While a young man is snoring at home.
Wengine wanakoroma tu. Wanakoroma kama nguruwe.
Hallelujah.
Haleluya.
We are supposed to be the young men of fire.
Sisi tunataka tuwe vijana tunawasha moto.
My bishop, he called us.
Askofu wangu Anatuita kwamba Bwana anachoka sana.
I'm getting so tired. When I'm praying for people, there are a lot of people here.
Kwamba napoanza kuambia watu, watu wengi hapa wanahitaji msaada wangu, lakini nimechoka.
They need my help. But I am tired. Now what I have to do?
Nitafanya nini?
Come.
Njoo.
Then he prayed for us.
Akatuombea.
The power of the Holy Spirit.
Nguvu Roho Mtakatifu
Now, he started giving us people.
akaanza kutupa watu.
When I start praying, come, come, help me.
Wakaanza kuomba, njoo, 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 njoo.
And for the first time, when we lay our hand on someone, things are happening.
Na mara ya kwanza tunaona kuwekea mikono kwa watu, vitu vinatokea.
Things are happening.
Vitu vinatokea.
Now he was taking us in the field.
Na akaanza kuchukua akatupeleka huko.
We used to pray for people.
Tukaanza kuombea watu.
Praying for people.
Kuombea watu.
Now the fire in Bishop transferring us now.
Na moto ambao ulikuwa kwa askofu umeanza kwenda kwao.
The fire in Bishop Msigwa can also be transferred in your life.
Moto ambao ulikuwa kwenye Msigwa unaweza ukatoka kwa Msigwa ukaja kwenu.
Because anointing is contagious.
Upako wa Roho Mtakatifu upo, unaweza kuhama, unaambukiza.
It's contagious. Uh-huh. Yes. Because anointing is contagious.
Upako unaambukizwa, unaweza kutoka kwa mtu fulani ukaenda kwa mtu mwingine.
It can come from this person to this person. Hallelujah.
Hallelujah.
It can come from Bishop Msigwa to you, to you, to you.
Kutoka kwa Askofu Msigwa unakuja kwako, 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 kwako.
Hallelujah.
Hallelujah.
We want to see many people here.
Tunataka tuone watu wengi hapa, na wakati askofu ameanza kuombea, lazima mje na msaidie askofu, na sio kila siku, na sio kusikae huko.
When Bishop start praying for people, you should come and also helping Bishop. Not every day sitting there. Don't just sit there. You can also pray and help him as you pray for people.
Wewe pia lazima uombe na msaidie mchungaji aweze kuombea watu.
Hallelujah.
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 I pray for you this morning that you should become women and men fire.
Na kuombea leo kwamba moyo wanawake na wanaume mmejaa moto ndani yenu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
And even those people who are doing praise and worship, we need praise and worship team to become women and men of fire.
Hata nyinyi vijana ambao mnafanya ibada ya sifa ya kuabudu, tunataka sifa ya kuabudu watu wanawake na wanaume ambao wanajaa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't just read in your flesh.
Sio tu kuongoza katika mwili.
When you are a man of fire, when you hold the microphone, you start reading praise and worship.
Ukiwa moto, ukiwa kijana, ukiwa mtu wa moto, ukishika tu mic hata kushiriki ibada, hata kama tengine hujaanza kuimba na kusifu, hebu shika tu mic, watu vitu vinaweza kuanza kufanyika, kwa sababu wewe ni mtu uliyejaa moto ndani yako.
Even if you have not started singing, just holding the microphone, things can start happening. Because you are a man of fire. You don't need to sing 5 songs.
Hauhitaji kuita nyimbo tano, unaweza kuimba wimbo mmoja tu na watu wote watatembea, anaweza katokea, inaweza katokea kama wewe ni mtu wa moto ndani yako.
Only one song is enough. The Holy Spirit can move. But it can only happen if you are a man of fire. Hallelujah.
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 We need preachers here.
Tunahitaji wahubiri, wahubiri
Preachers here who are preachers of fire.
ambao wamejaa moto ndani yao, wanaweza kuhubiri ujumbe wakaweka Roho Mtakatifu akatembea.
Those who can just preach a message for 20 minutes. The Holy Spirit move here. Hallelujah.
Hallelujah.
We want the intercessors.
Tunataka waombezi, waombezi ambao wamejaa moto, wamejaa moto,
The intercessors who are on fire. Who are on fire. When they start interceding here, all the Achawis around here, all the witches here, they are in trouble because a man of fire, because an intercessor, he is praying somewhere.
wakianza kuombea na miji yote inatuzunguka hapa na wachawi wote wanaokuwa hapa wako na shida, kwa sababu mtu wa moto, wewe mtu mwombezi anaomba mahali fulani, anaomba mahali fulani.
He is praying somewhere. Be a man and woman of fire.
Wewe mwanamke, mwanaume mwenye moto ndani yako, wewe mwanamume mwenye moto ndani yako, wakati unapokaa
Be a man and a woman of fire. Where you are staying, if there are witches there, when you begin to pray, when you begin to pray, when you begin to intercede, every witch who was about to fly, to start flying, he should stop doing that.
kama unapoishi, kama kuna uchawi, ukianza kuomba, ukianza kuomba, ukianza kufungua maombezi, kila mchawi ambaye alikuja kwako akatakaanza kutembea juu, atakaa anguke.
Because a man of fire, he is praying somewhere.
Kuna mtu ambaye mtu wa maombi anaomba mahali fulani, so mtu ambaye anajaa roho anaomba mahali fulani, yule ambaye amejaa moto anaomba mahali fulani.
Because a woman of fire, he is praying somewhere. Because a youth of fire, he is praying somewhere. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. We should become, this church.
Unajua kanisa hili, Roho Mtakatifu yuko hapa tayari.
This church, the Holy Spirit is already here. Can you make use of him?
Tumieni Roho Mtakatifu ambaye yuko mahali hapa.
The Holy Spirit is already here.
Roho Mtakatifu tayari yuko hapa.
Just tell the Holy Spirit, use me, I'm available.
Yaani kaeni na Roho Mtakatifu. Vijana, tumieni Roho Mtakatifu, mpatikane.
Use me, I am available.
Patikane Roho Mtakatifu, sasa nipo hapa, nitumie, nipo tayari.
I am available. Use me.
Napatikana, tumieni.
Hallelujah.
Hallelujah.
Then you make up a decision.
Na unafanya maamuzi.
You go to the hospital.
Unaenda hospitalini.
People who are sick, you should go there.
Watu ambao wanaumwa, enda kwa kule.
You should go there.
Nenda kule.
You say, I have come in the name of Jesus.
Mwambie nimekuja katika jina la Yesu.
The Bible says, by his stripes, we were healed.
Biblia inasema kwa kupiga kwake tumepona.
You are healed in the name of Jesus.
Na wewe umepona katika jina la Yesu.
You are healed in the name of Jesus.
Umepona katika jina la Yesu.
Men of fire.
Watu wa moto.
We are lacking men and women of fire.
Tunakosa watu waliojaa moto ndani yao.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. This side is alive.
Upande huu uko hai kidogo.
But I'm cautious with that side.
Na wasiwasi na huku upande huu kama watu ni wazima.
But this side and this side and this one, but that side, I don't know.
Hawa kidogo na ile huku kidogo kabisa sijui.
What is happening that side? A man of fire.
Watu wa moto.
And when the Holy Spirit came, Acts 2,
Na Roho Mtakatifu anapokuja, Matendo ya Mitume 2, sura ya 2, Matendo ya Mitume.
Acts chapter 2, when the Holy Spirit came, the Bible says,
Na Roho Mtakatifu alipokuja, Biblia inasema,
and they were all filled with the power of the Holy Spirit.
na wote wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
And they started speaking in another tongues.
Na wakaanza kunena kwa lugha.
They spoke in tongues.
Wakaanza kunena kwa lugha mpya.
And they did not just speak in tongues.
Na wasio kunena tu kwa lugha.
But Peter came out and he preached the gospel.
Lakini Petro alitoka akaanza kuhubiri Injili.
3,000 men on one day, they got saved.
Watu 3,000 siku moja watu wakaokoka.
Man of fire.
Mtu aliyejaa moto, aliyejaa moto.
A man of fire. Bwana apewe sifa. Are you getting my point?
Je, mnanipata vizuri?
You know, we are not like Roman Catholic,
Sisi kama sio wale wa Roma,
the Apostolic.
wale ambao wana makanisa ya mitume,
They just see, you know, I like these people, they exaggerate
watu wengine wanakuza vitu, wanakuza mambo.
how people in heaven behave.
Yaani kule mbinguni watu ambao wanavyoishi, namna wanavyotembea,
The way they walk. In heaven, they walk like this.
wanakuza mambo. Kule mbinguni wanatembea hivi, wananyatanyata.
And when they see you, God bless you.
Wanakuona wewe, Mungu akubariki sana.
Bless you.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Mungu akubariki sana. Kitakatifu kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
They exaggerate
Yaani wanakuza mambo, yani wanakuza mambo kule mbinguni.
heaven. But when the sick comes in, they cannot cast the demon.
Lakini mgonjwa akija hawezi kuondoa mapepo.
But you, you, and you, you should become a man and a woman of fire.
Lakini uwe mtu uliojaa moto.
A man and a woman of fire.
Mwanamume na mwanamke aliyejaa moto.
And it can only happen when you receive the power of the Holy Spirit.
Na inaweza kutokea unapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Acts chapter 1 verse 8.
Matendo ya Mitume 1:8.
Acts chapter 1 verse 8.
Matendo ya Mitume 1:8.
The Bible says, and you shall receive power.
Biblia inasema na utapokea nguvu.
You shall receive power for this fire to be there inside of you.
Utapokea nguvu. Huyo moto utakuwa ndani yako wewe.
And Acts chapter 1, you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you.
Matendo ya Mitume 1:8. Utapokea nguvu akishajia juu yenu Roho Mtakatifu atakuja juu yako.
Then you shall be my witness.
Na mtakuwa watu
Don't witness.
na hautaweza kushuhudia, hauwezi kuwa shahidi kama huna moto ndani yako, kwa sababu watakwenda kupiga makofi, mapepo yatakuchapa vibao.
Don't witness if you don't have fire, because they are going to slap you. The demons will slap you there. Hallelujah.
Haleluya!
Are we there? But you shall receive power after the Holy Spirit has come upon you.
Na utapokea nguvu na Roho Mtakatifu akishakuja juu yenu, na ninyi mtakuwa mashahidi wangu, mtakuwa mashahidi wangu kutoka Yerusalemu na Samaria hata mwisho wa nchi.
And you shall be my witness unto me, both in Jerusalem and in all Judea, Samaria, and the uttermost of the earth. I'm saying, you need to keep the fire burning.
Nasema lazima umoto ulioko ndani yako uendelee kuwaka.
Bishop, this is the season that you should rest.
Askofu, huu ni msimu ambao tunataka tupumzike.
These people, they can do it.
Hawa watu wafanye kazi hiyo, wafanye kazi hiyo, na mimi naweza kufanya kazi hiyo.
They can do it. And I believe they can do it. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Where you are working, if you're a man of fire, if you're a man of fire, not demons at your company will come closer to you.
Kwenda kufanya kazi, kama ni mtu wa moto, kama moto uko ndani yako, sio yani hakuna pepo pale wana jirani yako atakusogea sababu wanapokuja
Because when they are coming, they will be just, they will find you, you are speaking in tongues, you are praying, you are fighting.
watakukuta pale unanena kwa lugha, unaomba, unaomba, unafunga na kuomba, hakuna pepo anaweza kusogelea juu yako.
They will not even come closer to you. You don't need to bring a sick person from where Bishop Munabia stays.
Kule Kihesa, Lolesi.
Yes.
Hautaki kutoka kumleta mgonjwa kutoka Lolesi kumleta kumpelekea mchungaji.
To Bishop Msigwa. We need you to pray for him.
Kama mchungaji, naomba umuombee huyu anaumwa.
Then God said, what about you?
Mungu anasema, kwani wewe unafanya nini?
Can't you do this?
Kwani huwezi kumwombea huyu?
It's only Bishop Msigwa who can do this.
Ni kwani mchungaji peke yake anaweza kumwombea huyu?
You just say that. In other words, you are saying you are not a man of fire.
Kwa wakati mwingine kama unasema kwamba wewe sio mtu wa moto, kwamba lazima utendee kazi yako, ifanye mazoezi Roho kazi.
You should exercise your power. That Holy Spirit comes upon you so that you can start doing the work.
Roho Mtakatifu akija juu yako ili uweze kufanya kazi.
A man of fire.
Mtu wa moto.
Okay, let's go back to the fire.
Twende kwenye moto.
What happens when there are ashes?
Je, kitokea nini wakati moto majivu yamejaa?
And when a mosquito is flying?
Wakati mbwa wanatembea na anakuja kwenye majivu, inatokea nini?
and it steps on the ashes, what happened? Can it die?
Je, mbwa anaweza kafa akikutana akitoka huko anazurura akifika akidondoka kwenye majivu atakao atakufa?
Can it die?
Anaweza kufa? Hapana.
Are you sure? What about a housefly?
Mna Je, yule nzi naye akitembea tembea akidondoka kwenye moto, kwenye majivu,
When it is flying and it steps on the ashes,
akitembea afa akidondokea kwenye majivu, anaweza kufa?
can it die? What about the snake?
Je, nyoka pia akitembea akitembea kwenye majivu, huyo nyoka anaweza kafa?
Then it's moving on the ashes. Can it die? You know, because we are not men and women of fire.
Unajua nini? Kwa sababu sisi hatujajaa moto ndani yetu.
Every demon
Kila pepo inakuja, inatembea, inakuja tu, inakuja ndani yetu.
is just coming, flying around us and step on us. Because we are not men of fire.
Sababu sio watu wa moto.
But when you light on the fire, when the mosquito is doing,
Lakini tukiwasha moto, ya mbwa akija anakuja
when it steps on the fire, it will not continue singing that song.
kudondoka kwenye moto. Yaani hata kuimba wewe wimbo utasikia tu kwisha habari yake.
You hear it. The fire has consumed.
Moto umeshateketeza.
Hallelujah.
Haleluya.
Even the snake, when it is coming, it's coming.
Hata nyoka anapokuja anakuja pala tutoka kwenye moto tu atakufa tu, atateketezwa.
When it lands on the fire, it will die. It will be consumed. The demons, they come and start playing with people who don't have fire.
Lakini vile mapepo yanakuja, yanachezea sisi, yanacheza na watu ambao hawana moto ndani yao, wale ambao hawana moto ndani yao.
Who don't have any fire. Hallelujah. Hallelujah. The demons, the witches, they take your head and they start playing.
Wachawi wanakuja kuchukua kichwa chako, wanaanza kupiga kama soka, wanacheza, wanachezea kichwa chako, wanachezea kichwa chako.
Then in the morning, you are complaining, my head, my head.
Asubuhi
You are not a man of fire.
wewe sio mtu wa moto, hujajaa moto ndani yako.
You are not a man of fire. But someone who is a man of fire, when the witches, they have arrived at his house,
Lakini mtu ambaye ana moto ndani yake, mchawi akija wanakuta yuko macho ndani yake.
they lose the network is lost.
Wakifika pale network yao inakata, inakata kabisa, inakata, inapotea.
Is lost. Where is he?
Yuko wapi? Mbona amejificha wapi huyu?
Where is he? And when they go there, if they reach there, they just see fire around him.
Na wakifika pale, kama watafika pale, wanakuta tu moto unawaka.
Angels of God around him.
Roho malaika wa Bwana wako pale.
They try to touch him, they are consumed.
Wanataka kumshika, wamepigwa.
You are not a man of fire.
Wewe sio mtu wa moto.
You are not a woman of fire.
Huna moto ndani yako.
That is why any demon is just coming and start praying with you.
Ndio maana kila pepo linakuja, inaanza kuchezea chezea.
Hallelujah.
Haleluya.
I remember where I'm ministering in Canada.
Nakumbuka kule kwa huduma sasa hivi, kuna mtu mmoja alisema kwamba
Someone said, many people, they have failed the ministry here.
watu wengi wameshindwa huduma yako na wewe pia utashindwa katika huduma yako.
And you also failed. Then I said, no, you don't know me.
Nikasema hapana, hamjijui vizuri.
I'm a man of fire.
Mimi ni mtu wa moto, siwezi kushindwa, sitashindwa kwenye huduma hii.
I will not fail in the name of Jesus. Then I started praying.
Nikaanza kuomba, nikaanza kuomba.
I started praying. You know, this we call bats, bats, bats.
Basi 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 basi
Yeah? The bats. Huh? Yeah. Those birds, they fly. You know them? They are like
popo popo mapopo popo popo.
yeah. Yeah. Other side, they are like a man,
Kuna wakati mwingine mapopo yanakuwa kichwa cha mtu, lakini anafanana kama mtu, wakati kama ndege.
the head and they fly. You know those birds? They always stay in, yeah.
Walikuwa kwenye nyumba fulani fulani.
So one day, as I was praying, and the witches came to tempt me.
Siku moja wakati naomba, wachawi alikuja kunijaribu.
I am praying.
Nikaomba.
I am praying.
Wakati naomba
Then the light was like this.
na moto na mwanga ulikuwa kuna mwanga kama namna hii.
I just realized the light, now there is dim now.
Nikaona kwamba taa ikaanza kupunguza mwanga na kupunguza mwanga.
What has happened? What has happened?
Ikatokea nini?
I looked at the back.
Nikaangalia balbu ile,
I saw thousands of them
nikaona 1000, yani
going along the path.
zinaenda zinazunguka kwenye balbu.
But
Wale mapopo.
my room was closed. The room was closed.
Chumba kilikuwa kimefungwa.
Where, how come they are here?
Hao mapopo wametoka wapi? Inakuwaje hao mapopo wako hapa?
Then I started commanding them.
Nikaanza kuamuru sasa.
You, wherever you're coming from, I command you, go back.
Nyie kokote mlikotoka na waamuru, nenda hapo, mtakufa.
Because here you die. Here you die.
Hapa mtakufa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And I started binding them.
Nikaanza kuwaunguza, nikaanza kuwaunguza
I started binding them. Then, little by little, now the light started coming back.
mmoja mmoja, na baadaye nikaona taa inaanza kuongeza mwanga.
And within some few minutes, they were out.
Mimi dakika chache nikaona wote wamekimbia.
Now I saw the footsteps on the roof.
Nikaona kule kwenye kama kuna mtu kule juu anatembea.
Now, like someone is stepping. And even the sound of the iron sheets.
Nilikuwa nasikia hata sauti ya mabati.
I could hear coach, coach, coach.
Nasikia mtu anatembea.
Then ding, ding, ding.
Vishindo kwenye mabati huko, alafu watu wanashuka hapa wanaondoka.
They are gone. Now in the morning, I tried to greet a certain woman.
Sasa asubuhi nitaka
I tried to greet,
nimsalimie mwanamke mmoja,
and she was a suspect.
na yeye nilikuwa namhisi huyo.
Habari ya asubuhi.
Habari asubuhi mama, akamshika sana.
Habari ya asubuhi. You came to a man of fire.
Ah, sasa umekosea njia, ulikuja kwa mtu aliyejaa moto hapo.
You try to come back this evening.
Kwa hiyo utakuja tena usiku ujaribu, utaona tena, na hajawahi rudi tena.
You see. And she never came back. And from that moment, the ministry started with power.
Kutoka pale huduma yangu ina nguvu sana, nakwambia hizo wachawi wanaokutesa wanakuharibu kwa sababu hauna moto ndani yako.
I tell you, those are wachawi. They are destroying you because you are not on fire. You are not on fire.
Wewe huna moto, wewe sio mtu wa moto, wewe sio una moto, huna moto.
You are not on fire. You are not on fire. You need to be on fire every time.
Lazima uwe kwenye moto kila wakati, asubuhi, sio asubuhi tu, sio usiku tu, kila wakati, kwa sababu mapepo yanaweza akaja muda wowote.
Not just in the morning. Not just in the morning. Not just in the night. Every time. Because the demons can come at any time. Can come in the morning.
Yanaweza kuja asubuhi, yanaweza akaja mchana, yakaja hata jioni, usiku wote yanaweza akaja kukuharibu.
Can come afternoon. In the evening it can come. Any time can come and destroy you. So every time, be a man and a woman of fire.
Kwa hiyo wakati wote uwe mtu mwanamke na mwanaume uliyejaa moto ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. You are washing your nguo.
Unafua nguo zako wewe kwenye moto, unanena kwa lugha, unaendelea, unaendelea.
Be on fire. Likrabashikaria. Reprashekaria. Even your husband, if you are a woman of fire, when your husband is bothering you,
Hata kama mwanaume wako, kama wewe ni mwanaume wa mwanamke wa moto, mke wako, mume wako anakukasha tamaa, unachukua nguo zile, nguo yake, suruali yake, una shati, mashati yake, unapofua unaendelea, unaendelea kumwamuru baba, huyu anayevaa huyo mtu ni msumbufu sana.
when you touch that cloth, his trouser, his shirt, when you are washing, you can be commanding, Father, the one who is wearing this cloth is very stubborn. As I am washing, when he wears, I pray, he catch the fire.
Napoendelea kufua hizi nguo, anapovaa hii nguo, naomba aweze moto, akamate huo moto, moto mkute, moto mkute, moto mkute, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
He catch the fire. He catch the fire. He catch the fire. He catch the fire. In the name of Jesus. In the name of Jesus. When morning comes, when he takes that shirt, you just see him coming to you.
Asubuhi inapofika, anachukua nguo ile anavaa, unamwambia yeye, ase njoo, anakuja kwako, aseme samehe mke wangu, samehe mke wangu.
Unisamehe, unisamehe, nisamehe. The fire has taken place.
Moto tayari umeshafanya mambo yake, moto umechukua nafasi yake.
The fire has taken place. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. You are preparing his food.
Unajua unaandaa chakula chake, lazima useme Baba, naomba juu ya chakula hiki, naomba juu ya mkate huu.
You should say, Father, I pray for this thing. I pray for this mkate. When you be taking it, anything that is evil inside of him, I pray to catch the fire.
Anapokula cha mkate huu, kila kitu ambacho ni kibaya ndani yake, naomba sasa akamate moto wake ndani yake.
To catch the fire. You see.
Utaona, utaona.
You see. You are working and someone is bothering you at your working place.
Unafanya kazi na kuna mtu anakusumbua sana kule kazini kwako, kule kazini kwako,
Just go to his seat.
naenda kwenye meza yake, kwenye kiti chake amechukua.
Father, the one who sits on this chair bothers me.
Baba, huyu mtu anayekaa hapa ananisumbua sana, ana mapepo.
He has my people. I pray in the name of Jesus Christ.
Naomba katika jina la Yesu akikaa mahali hapa na moto akamate moto, utamuona, utamuona.
When he sits on this chair, he should catch the fire. You see him. You see him. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. You need to become a man and a woman of fire.
Hebu badilika, uwe mtu mwanamke mwanaume mwenye moto ndani yako wakati wote,
Every time. Become a man and a woman of fire.
uwe mtu wa moto uliojaa ndani yako.
When I go to evangelism, I went somewhere and people, they said, you here don't talk about witches because they are so dangerous.
Nikienda kwenye uinjilisti, nienda siku moja, watu walisema, unajua hapo sisi hatusemi juu ya wachawi, sababu ni hatari sana.
Then I took a microphone.
Na nikachukua microphone nikasema, kabla sijaanza kuhubiri, ninatangaza wachawi wote leo watakuwepo, nitakapo siku tatu mahali hapa.
I said, before I start preaching, I am declaring all the witches today will be here for 3 days. You are on holiday.
Nyinyi kwa kweli sasa mko likizo, mko likizo kwa siku tatu, kwa sababu niko hapa.
You are on holiday for 3 days. As we are here, you are not flying.
Wachawi hapa hamtaruka huko angani, hamtaruka mahali hapa kwa sababu niko hapa.
You are not flying. As far as we are here, they didn't fly.
Hawakuruka.
People, they slept.
Watu wakalala vizuri, wakasema, mchungaji, tunakutamani ungeendelea kuishi hapa, kwa sababu siku tatu tunaishi kama watoto wadogo, tunalala kama watoto wadogo, hakuna wala hawawezi kutembelea machache kwa sababu ya moto uliko ndani yako,
And they said, Pastor, how we wish you should be staying here. Because for 3 days, we are sleeping like babies. We are sleeping like babies. They are not tormenting us anymore. Because of the fire that we are carrying inside of us. Amen. But you are carrying ashes.
lakini umejaa majivu.
Then you are going against the what? The mchawi.
Una majivu alafu unaenda kuwachokoza wachawi, utakufa kiburi.
You will die. You will die. Don't start demons.
Usijaribu kabisa, usijaribu.
When you know that you are carrying the ashes, oh, don't dare.
Unajua kabisa kama wewe una majivu, yaani usijaribu ndugu yangu, yaani wala usiwachokoze wachawi, usijaribu
There are so
Moja kwa mwaka afu unataka kuchokoza mapepo.
Once a year, you only pray when you want to eat food.
Kwa mara moja kwa mwaka unaomba tu. Ukataka unaombea chakula tu.
Father, I pray for this food in Jesus' name.
Baba, naombea chakula hiki katika jina la Yesu.
Then you are going to provoke demons.
Na unaenda kumchokoza mapepo.
You've been trapped.
We, usijaribu.
You've been trapped.
Utakuwa kwenye shida sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So today, my mandate is to refuel the fire.
Leo na amri yangu, mamlaka yangu ni kukomba kama ujae moto, ujae moto ndani yako.
To refuel the fire. The fire that was ceasing, we want to light it up.
Moto ambao ulikuwa unazimika, tunataka utuwashe tena ili uweze kurudi tena katika jina la Yesu.
It should come back. In Jesus' name. And today, we'll go back as women and men of fire.
Leo tutakuja nyumbani kwetu, tutakuwa wanaume na wanawake tulijaa moto ndani yetu.
Because the Holy Spirit is already here.
Roho Mtakatifu yupo tayari ndani yetu.
Are we ready?
Tuko tayari, tupo tayari, tupo tayari.
Hey, are we ready? Are we ready? Hey, this side is ready, but this side, are we ready?
Upande tupo tayari.
Ha, hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Bwana asifiwe. The Bible says, the kingdom of God is not just in words.
Biblia inasema ufalme wa Mungu sio au kwenye maneno,
It's not just in words.
sababu kwenye maneno tu inaweza kuombea wagonjwa, inaweza kufanya hivi, sio tu maneno, lazima iwe katika nguvu, iwe katika nguvu.
I can pray for sick. I can do this. Not just in words, but also in power. But also in power. When you say, I will destroy you, demon, you take another step.
Unaposema nitakuharibu wewe pepo, unachukua hatua nyingine, nitakuharibu sasa katika jina la Yesu.
I will destroy you now. In Jesus' name. And the demon must be destroyed.
Mapepo lazima aondoke, sio unaongea tu.
Not just speaking. I am powerful.
Mimi nina nguvu, nina nguvu, wala haogopi, wala haogopi unapoongea, lakini unaogopa.
I am powerful. He doesn't afraid. He is not afraid when you are speaking, but he is afraid when you are showing who you are.
Anaogopa unapoonyesha wewe ni nani ndani yako.
Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. We are saying you should instruct Aaron.
Tunasema kwamba
You should instruct Aaron.
Mungu anamwambia Musa, mwambie Haruni
They should not quench the fire.
asizimishe moto.
And today, we are removing all the ashes.
Na leo tunaondoa majivu yote, majivu yote,
The ashes. The ashes which are coming because of sins.
majivu ambayo yanakuja kutokana na dhambi, dhambi ambazo hutubii.
The sins that you are not repenting. You are coming to church every day, but you don't want to repent that sin.
Unakuja kila siku kanisani, lakini hutaki kutubu.
We are removing those ashes today.
Tunaondoa majivu, tunatoa majivu, tunaondoa majivu hayo katika jina la Yesu.
We are removing those ashes today. All the ashes.
Majivu yote yanaondoka.
We are removing them. Amen.
Amen.
And we are going to take new fire and light up in Jesus' name.
Tunataka kuchukua kuni mpya, tunawasha moto tena katika jina la Yesu.
Are we ready?
Tuko tayari?
Stand up.
Simama pale ulipo, simama pale ulipo, simama pale ulipo, sababu leo nataka tuombe.
Stand up. Stand up. Because today, we want to pray. And the Holy Spirit is going to move.
Roho Mtakatifu anakwenda kutembea, wagonjwa watapona, wagonjwa watapona, wagonjwa watapona, wagonjwa watapona.
The sick shall be healed. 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 Those who are demon possessed, yes, shall be set free.
Wale ambao wamevamiwa na mapepo tunataka wataokoa huru kwa uhuru.
Those who want to receive the power of the Holy Spirit, they will receive today.
Wanataka kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu watapokea leo.
You have never spoken in another tongue.
Hujawahi nena kwa lugha, leo utanena
You speak today. And you are already having the Holy Spirit.
na unajua Roho Mtakatifu, lakini leo utajaza tena more zaidi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
But today, you will be filled more and more and more and more and more. In Jesus' name. In Jesus' name. Mom, today, according to your will, any pain, any organ functioning abnormally, we pray from her brain
Mama, leo fanyike katika neno lako. Kila maumivu, kila kiungo ambacho kinafanya kifanya vibaya, tunaomba kutoka kwenye ufahamu wake mpaka kwenye miguu yake, guse katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
to the sole of her feet. May you touch her. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Ria haya mando la mashika haya. Thank you. Thank you, Holy Spirit.
Asante, asante, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, sikiliza
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Touch her. Ushers, please. Rika ria haya mando. Rikre oshaka ria haya mando. Ria haya rikas.
jina la Yesu.
Rika ramashaka ria haya. You are good God.
Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwenye nguvu.
You are so powerful. Rima ramashaka ria haya. Thank you, Jesus, for touching her.
Asante Yesu kwa kumgusa,
Thank you for touching her.
asante kwa kumgusa.
Yes, there is flow of blood.
Damu inatembea, damu inatembea, kila kiungo kifanye kazi yake katika jina la Yesu.
Yes. Let every organ start operating in Jesus' name. She has to walk.
Hebu tembee, tembee kwa jina la Yesu.
Yes, make a stand. In Jesus' name. Yes, Mama, Stand up.
Mama simama.
Yes. She has to walk.
Tembee.
She has to walk today.
Lazima atembee leo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Don't touch her.
Usimguse.
She has to walk by herself.
Atembee mwenyewe.
She has to walk by herself.
Atembee mwenyewe.
Mama, today we are walking by faith.
Mama. Mama, leo tunatembea kwa imani.
I do like this to follow me.
Nafanya hivi.
We are walking.
Tunatembea wote.
We are walking.
Wote tunatembea wote.
We are walking.
Tunatembea wote.
We are walking.
Tunatembea.
We are walking.
Tunatembea.
Don't touch her. We are walking.
Tembea.
We are walking.
Tunatembea.
Kuja, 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 kuja.
Njoo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
We go back there.
Tunarudi tena kule.
We go back there.
Tunarudi tena kule.
Yes. Now we are going to tuongeza speed.
Tuongeza speed kidogo.
Kuja, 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 kuja.
Tuongeza speed, njoo. Twende. Twende.
Twende, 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 mama.
Twende. Twende tu. Twende tu. Twende tu. Twende tu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Father, I pray. If it is the brain not functioning very well, I pray in the name of Jesus, let your Holy Spirit touch her right now in the name of Jesus.
Baba, naomba kama kuna kitu ambacho fahamu yake haufanyi kazi vizuri, naomba katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu guse katika jina la Yesu sasa hivi.
Who has come with this mom?
Nani amekuja na mama? Kama alone.
She has come alone.
Amekuja peke yake.
Peke yako. Now you have come with the Holy Spirit.
Amekuja na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Yes, we pray.
Naomba sababu Mungu hujaiacha, hujaishindwa.
Because you have never failed. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Holy Spirit, touch her now.
Roho Mtakatifu guse sasa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Okay, sit. We are going to talk to her after service.
Mama, ukae, tutaongea na wewe baada ya ibada.
Someone here, you have come with shida nyingi.
Kuna mtu hapa unakuja na shida nyingi, changamoto nyingi sana.
Today is today.
Leo leo ni leo.
I'm not going to preach much, but we want to pray much.
Sitaki kuhubiri sana. Nataka tuombe sana.
Because we have preached the whole week.
Kwa sababu tumehubiri wiki nzima.
Hallelujah.
Hallelujah.
But the fire that is here is available.
Lakini moto ambao uko hapa uko unapatikana.
We struggle when we visit the place where there is no presence of God.
Tunapambana sana tunapotembelea mahali kwamba kuna uwepo wa Mungu.
But here, the presence of God is already here and is enough for us to get whatever we want.
Lakini hapa uwepo wa Mungu uko hapa. Uwepo wa Mungu upo na unatosha kwa sisi kupata tunachokitamani katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Lift up your hands.
Nyanyua mikono yako.
I need the praise team here.
Nataka usiatishe wa kuabudu hapa.
I need the praise team. I need the praise team.
Nataka viongozi wa ibada wako hapa.
I need the praise team. I need the praise team. I need the praise team. Hallelujah. Hallelujah. Someone is sick.
Kuna mtu anaumwa hapa.
Just come here.
Njoo hapa mbele.
Someone is sick.
Kuna mtu anaumwa hapa.
Just come here.
Njoo hapa mbele.